Kampuni iliyokabidhiwa kazi ya kufanya usafi na kuboresha miundombinu kwenye soko la Ilala jijini Dar es Salaam imekanusha madai ya kushindwa kusafisha soko hilo linalokabiliwa na hali mbaya ya uchafu inayochangia kuhatarisha afya za watumiaji wa eneo hilo wakiwemo wafanyabiashara. Mkandarasi aliyepewa jukumu la kuhakikisha soko la Ilala linakuwa safi amekuwa akituhumiwa na uongozi wa soko pamoja na wafanyabiashara kushindwa kufanya kazi yake ipasavyo, huku kipindi hiki cha mvua hali ikiwa mbaya zaidi sokoni hapo. Mwandishi wetu anakuja na taarifa kamili.
Kampuni iliyokabidhiwa jukumu la kufanya usafi kwenye soko la Ilala ni Workers General, lakini imekuwa ikilalamikiwa na wafanyabiashara na uongozi wa soko kushindwa kufanya usafi kwa kipindi cha siku kadhaa sasa. Wafanyabiashara wamekuwa wakilalamikia hali ya soko imekuwa hairidhishi kutokana na kujaa kwa uchafu kwenye soko la Ilala, na haya ni miongoni mwa malalamiko yao.
Mkandarasi anachukua ushuru mara mbili kwa mfanyabiashara mmoja. Mkandarasi huyo huyo anachokifanya, amefanya ukarabati ambao ukiemba barabara ile mtaa Utete umekarabatiwa kwa kiwango kifusi cha lami, ni utapeli mtupu. Kwa sababu hizo, na pia amepora miradi ya vyama. Kwa sababu hizo kuu, tamko ambalo nimewapa nyinyi waandishi wa habari mkalisome, sababu ambazo tumemwandikia mkurugenzi, hatumtaki mkandarasi wa MS Workers katika soko letu.
Na mvua kama hivi, soko chafu, watoto nani kitu kinaweza kikadondoka hapo, watoto wanatamani kula, au tunaambiwa tuondolee soko kama hili. Tutapata wapi ajira? Hebu tuambieni kwanza, tusaidie kwanza wananchi. Sita wakija wanatukamata, tupale tufanye nini? Unaona? Tufanye nini? Au tunataka tukaibe ili tuwawe?
Kilio hiki cha wafanyabiashara ndio kikatufanya tumfuate mkandarasi huyo Godwin Emmanuel, ambaye anakanusha madai ya wao kushindwa kufanya usafi, huku akisema kumekuwa na watu wanaotaka kupora tenda hiyo.
Kumekuwa na ugumu wa kufanya usafi kwa sababu wale wenyewe ambao kuna grupu la watu 10 ambalo linahitaji kupata ukandarasi wa soko limetengeneza kikosi ambacho kinazuia kufanya usafi. Wanachukua wafanyakazi wangu wanawatishia na mapanga, hata saizi huwa mumu wanazunguka na mapanga kwamba usifanye usafi kusudi ionekane mazingira ni machafu. Kwa maana tumefika sehemu tukaona kwamba kwa kutishiwa tusifanye ile kazi, tusifanye ile kazi. Mpaka tumeshtaki kwa mkurugenzi wa halmashauri, na mkurugenzi wa halmashauri amechukua hatua za kuweza kufanya nini? Kuwakamata baadhi, kuwapeleka polisi. Lakini bado grupu lile linaongezeka kwa kikosi, wengine wanaongezeka ongezeka, wanaajiri watu wengine wa kufanya vurugu. Unaona bwana. Lakini usafi kama usafi, huwezi kukaa bila kufanya usafi sokoni watu wakakaa mbali. Sawa bwana. Kwa sababu kila siku zinazalishwa zaidi ya tani 40 za uchafu. Sasa imebidi tuondoshe na magari, naona magari yamejipanga pale, tumeondosha na magari kule kwa ajili ya kukofia usalama. Wafanyabiashara wale si wote wafanyabiashara, ni baadhi ya watu ambao wameajiriwa, wamekalishwa sumu. Unaona bwana. Mpaka sasa hivi wafanyabiashara wenyewe ambao ni wafanyabiashara wanaendelea kufanya vikao kuona watafanyaje ili kuona kama watawadhibiti vipi hao watu ambao wanawafanyia vurugu, wanafanyia vurugu.
Mkandarasi huyo licha ya kutakiwa kufanya usafi, lakini pia anatakiwa kufanya ukarabati wa soko hilo ambalo limekuwa likivuja kwa kukosa mabati, na hapa Godwin anafafanua.
Ni kufanya usafi, kufagia barabara zote na kusomba takataka kuziweka kwenye kizimba na kuzitoa kwenye kizimba kuzipeleka dampo Pugu Kinyamwezi, na baada hapo kukusanya mapato kupita kwa mfanyabiashara moja moja kuchukua pesa yake.
Hapo awali lilikuwa linakusanya jumla ya shilingi milioni 4 kwa mwezi, lakini jukumu tangu likabidhiwe kwa wakala huyo miaka mitatu iliyopita, makusanyo yamefikia milioni 17, na akiwa anafanya kazi na masoko mengine ikiwemo Kigogo Sambusa na Kariakoo. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.